Je, unafahamu kwamba ukipigwa kibao ama ukapigwa kofi inaweza kukuletea madhara katika uwezo wako wa kufikiria, uwezo wako kupambanua mambo, na inaweza ikachukua muda wa wiki 2 mpaka mwezi mmoja? Kama hufahamu, basi mkumbuke shabiki huyu hapa ambaye aliwambwa kibao na madhara yake yamechukua takribani miezi 2 ama wiki 2 mpaka alipokuja kwenye mechi nyingine. Ona hii hapa.
Kupata Yanga African. Yanga wametuaibisha sana, sema yule pale. Ally Kamwe yule pale. Ndugu yangu Ally Kamwe. Sasa unipiga kipi? Nimefanya nini wewe unapewa ni media? Nimemtukana nani wewe? Acha watu wa Zimbabwe, huwezi kunipiga wewe babu. Nimefanya nini? Nipige basi, nipige. Nipige, nifanye. Basi basi. Mimi nazungumza chombo cha habari, anishambulia.
Wiki kadhaa baadaye ama siku kadhaa baadaye, mtu yule yule inakuja kudhihirisha yale mambo ambayo niliyasema kwamba ukipigwa kofi moja ama ukapigwa kibao kimoja usoni pengine kinaweza kusababisha madhara. Anarudia mambo haya ambayo sasa inathibitisha kwamba kweli kile kitu ambacho nikisema ni kweli. Tazama hapa.
Faili timu inayobebwa na waamuzi ni Yanga.
Daniel Jora.
Sisi ndani ya mechi 10 tumechezeshwa na waamuzi 11.
Mwamuzi anasema changamoto ya kuungwana, kandanda iendelee.
Ndani ya mechi 15, ndani ya mechi 15 hizo.
Kagoma Ahwa pasi imepitishwa katika njia anapita Ladack Chasambi.
Haya sasa, Yanga inayobebwa ndo hii hapa. Jamani, imenishtua hii kuona kwamba Yanga imeanza kuvaa jezi nyekundu. Hii hapa ndo inabebwa sasa Yanga.
Mwamuzi ameona madhambi yamefanyika, wameshaianza haraka haraka ndani ya boksi.
Huyo Yanga na huyo hapa anaanzishwa. Faulo hiyo, hakuna kuweka watu hapo wazuie.
Chasambi atema
Hakuna kuweka ukuta refa, hakuna, anaendea ameweka kati. Hii hapa ndo Yanga hiyo sasa anayezungumzia huyu sasa. Yanga ambayo inabebwa. Yanga ambayo inapanga marefa ndo hiyo sasa, ndo anayoizungumzia huyu bwana. Ndo anayoizungumzia huyu bwana. Haya, haitoshi hiyo sasa. Yanga sasa ameanza kuwatuma wachezaji wa Simba sasa wajiweke.
Chochote pale, hakuweza kushika mpira kwa mkono, maana alikuwa ndio kurudishwa, akataka kucheza mpira kwa mguu na ukaenda wa Simba, na yeye mwenyewe amejifunga.
Hii hapa. Den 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 dun, den den.
Golikipa Musa Kamara Pimpin alishindwa kufanya chochote pale, hakuweza kushika mpira kwa
Dun, den. Shetani akiwa kazini, Mungu naye yuko kazini. Refa kafanya kila kazi anayoiweza yeye. Kadi nyekundu ya kutosha, dakika za kutosha 113, watu hakuna. Ubao ni 1-1. Alafu nakuja kumlaumu Yanga na Ally Kamwe. Umeisha.
maneno akiwa yuko pale pale chini.
Haya, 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 haya.
Mwamuzi amemfuata John Noble kwamba anapoteza muda, amemuonya kwa kadi ya njano Noble John,
Kadi ya njano hiyo. Haya, taratibu tuone sasa Yanga kafanya nini. Kumsingizia Yanga tu. Hivi ndivyo ambavyo Simba anabebaga ubingwa hivi. Mdogo mdogo hapo, subiri, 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 don't rush. Kipa anaenda kupiga huo mpira. Hey, mbili hizo, kadi nyekundu hiyo.
na anaonyesha kadi na nyekundu moja kwa moja.
Dakika za nyongeza mnaziona 9 hizo, na zikachezwa mpaka dakika 12, 13.
Kadi nyekundu anaonyeshwa Noble John kwa kile kitendo cha kupoteza muda.
Kashindwa nani hapo? Kashindwa nani?
Alikuwa akijivutavuta sana katika kupiga mipira ya goal kick, na moja kwa moja ameonyeshwa kadi nyekundu. Ni mara chache sana kuona golikipa anaonyeshwa kadi nyekundu, hususan katika kupoteza muda. Imetokea, ilikuwa kama too much. Mwamuzi William Abel aliona imetosha sasa, imekuwa too much, na pengine Noble John alikuwa na hiyo dhana kwamba golikipa kuonyeshwa kadi za njano mbili kwa kupoteza muda. Ahmed Ali anaangalia kwa jicho la tatu, nini hiki?